Wavuvi ni watu ambao mara nyingi hukutana na vitu vya ajabu pindi wanapoenda katika hizo shughuli zao. Katika video hii tumekuletea baadhi ya wavuvi waliofanikiwa kumnasa samaki mtu pindi walipokuwa wanaendelea na shughuli zao hizo za uvuvi. Lakini kabla ya kufika huko, tunakukumbusha wewe mgeni ambaye ndo mara kwanza kutembelea katika channel hii kuwa karibu sana katika channel hii. Pia usisahau kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe na kuwasha notification ili siku nyingine usipitwe na video mpya tutakazoziweka. Enjoy. Video hii ilipostiwa na kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Random Source. Siku hiyo alikuwa anapita ufukweni mwa bahari, ghafla akashangaa kuona chini ya jiwe kulikuwa kuna fuvu la samaki mtu. Lilikuwa ni fuvu dogo, hivyo akasema kwamba huenda samaki huyo mtu aliliwa na wanyama wakali kama mamba, samaki wakubwa, nyoka na kadhalika. Hivyo ikapelekea mtoto huyu wa samaki mtu kupoteza maisha. Hivyo akasema kwamba kwake imekuwa kama bahati kukutana na fuvu hilo la samaki mtu, maana kuna baadhi ya wengine wakasema kwamba huenda labda hiyo imechongwa na ikatupwa huko baharini kama fuvu la samaki mtu. Lakini kijana yule akakanusha akasema kwamba lile lilikuwa ni fuvu la samaki mtu mtoto. Vijana hawa wavuvi walikuwa wanaendelea na shughuli zao za uvuvi huko baharini, huku mmoja wao akiwa anarekodi matukio yote. Cha ajabu wakafanikiwa kunasa samaki mtu. Ilikuwa ni Mei mwaka 2012. Vijana hao waliona waende huko baharini ili waendelee na majukumu hayo ya uvuvi. Cha ajabu walipotumbukiza neti wakashangaa kuona neti imekuwa nzito ghafla, na ndipo walipoivuta juu wakashangaa kuona katika neti ile kuna mkono kama wa samaki mtu. Mkono ule ulikuwa una magamba ndani yake, na ndipo wakaamua kuachia neti ile ili yule samaki mtu aondoke zake. Walipoposti video ile walisema kwamba huu ni uthibitisho tosha ya kuwa tumefanikiwa kumnasa samaki mtu, na anayebisha atoe hoja hapo kwenye comment. Kuna mvuvi mmoja alifanikiwa kukuta mwili wa samaki mtu katika bahari ya Pacific. Mvuvi huyo alikuwa katika kisiwa cha Shikoku kinachopatikana huko Japan, na ndipo akashangaa kukuta mwili wa samaki mtu ambao ulikuwa umeshakauka. Mwili huo ulikuwa una kichwa na mikono ya binadamu, lakini kuanzia kiunoni ulikuwa una muonekano wa samaki. Na ndipo kijana yule akaamua kuchukua mwili ule akaupeleka katika maabara ili wajaribu kuchunguza. Wataalamu walipochunguza wakagundua kuwa mwili ule uliishi katika miaka ya 1736 mpaka 1741. Na baada ya kufanyia uchunguzi mwili ule, wakaamua kupeleka mwili ule katika makumbusho ya Asakusa huko Japan. Vijana hawa ni wavuvi kutokea huko Uzbekistan. Siku hiyo waliamua kwenda usiku ili wafanye hiyo kazi yao, lakini cha ajabu walipoanza uvuvi wao walishangaa kuona hapa kuna sintofahamu, na ndipo wakachukua kuku mmoja ambaye walikuwa wameshamnyanyua ili wamtege juu juu angalie kuna nini. Cha ajabu wakashangaa kuona sura ya binadamu ikiibuka katika maji huku mikono yake ikiwa kama ya bata. Hebu tazama vizuri halafu utuambie, je, na hapo utakataa sio samaki mtu ama kuna watu wengine wanasema kwamba ni majini? Kundi hili la wavuvi siku hiyo waliamua kwenda kufanya hiyo kazi yao Ghafla walipokuwa kwenye boti wakatembelewa na nyangumi. Kwa bahati nzuri nyangumi huyo alikuwa mpole, akawaruhusu wavuvi wale wamfanye wanavyotaka. Wengine wakamshika matambua, wengine wakamshika katika kichwa chake, wengine wakafanya vyovyote wanavyotaka. Bahati nzuri nyangumi yule mwisho wa siku akaamua kuondoka, akawaacha waondoke zao. Ni jambo ambalo sio la kawaida kwa samaki mkali kama yule kucheza na watu namna hiyo, especially samaki huyo hajapewa mafunzo yoyote ya kuishi na watu. Kwa leo nafikiri tuishie hapa, tutakutana katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.